Marhaba, ni furaha iliyoje kuungana nawe asubuhi hii kwenye taarifa hizi za yanayojiri, ikiwa ni siku ya pili ya mwezi wa Septemba mwaka 2025. Karibu sana, tuandamane kwa takriban saa nzima nikikupasha taarifa, na baadaye katika saa la pili tutakuwa tukizungumzia masuala tofauti ikiwemo mazungumzo kuhusiana na ndoa ya Raila Odinga na Rais William Ruto, ikiwa ni takriban mwaka mmoja na miezi kadhaa baada ya wao kuungana. Je, ndoa hii imekuwa na manufaa gani kwa serikali, wananchi na kwa upinzani? Je, imekuwa pia na athari gani hasi katika taifa hili? Tutakuwa tukiyazungumza hayo yote kwenye taarifa hizi za yanayojiri, na vile vile baadaye tutakuwa tukielekea mahakamani ambapo gavana wa Bomet Hillary Barchok aliyekesha kwenye kibaridi kikali jana na mwenzake aliyekuwa gavana wa Bungoma Wycliffe Wangamati, wote walikesha katika seli, wako katika mahakama. Picha hiyo unaiona ile ndio sura yake Wycliffe Wangamati akiendelea kuzungumza kwenye rununu akikabiliwa na mashtaka kadhaa ya kutumia kampuni mbalimbali kufuja fedha za serikali ya kaunti ya Bungoma alipokuwa mamlakani wakati wa kipindi chake cha mwaka 2017 hadi mwaka 2022 ambapo alikuwa gavana wa kaunti hiyo ya Bungoma. Mwenzake Hillary Barchok yupo katika hatamu yake ya pili na anakabiliwa pia na mashtaka ya takriban shilingi milioni 7 kumradhi, ambayo pia yanamkabili katika hayo mashtaka ambayo yaliwasilishwa na DPP wiki jana, na sasa hivi wamefikishwa mahakamani ambapo wanatarajiwa kufunguliwa mashtaka hayo ya ufisadi katika kesi hiyo ya mahakama ya ufisadi. Mwenzangu Imuraget yuko kule, tutakuwa tunaungana naye baadaye aweze kutufahamisha ni kipi mahakama itakuwa inasema, iwapo atakuwa anaachiliwa na dhamana ama iwapo wataendelea kuzuiliwa kwa siku zaidi, uchunguzi ukiendelea kukamilika. Ni kesi hizo za ufisadi ambazo zimeanzishwa wakati serikali ikiwa inaelekezea lawama za ufisadi katika bunge la kitaifa, na vile vile rais juzi Jumapili tumeona akisema kwamba hataipa nafasi ufisadi katika taifa hili la Kenya. Lakini letu ni jicho na kutazama na kuangalia. Tutarudi mahakamani baadaye kesi hiyo punde tu itakapoanza, lakini kwanza tuangazie hili. Spika wa bunge la kaunti ya Kiambu Charles Thiongo amethibitisha